Bwana Gangster amejikosha sana hapa, amemwaga povu sana kwamba yeye anaishi na watu fresh na vitu kama hivi hapo. Ya masama la ukweli na
Amna hata siku moja. Yaani mimi kama mimi sasa simkubali. Simkubali hata kidogo.
Yes sir, bana mambo vipi? Hii ni kwa mara nyingine tena. Hii ni Nahodha Media. Mimi naitwa Doni Professor, nimedondoka katika viunga fulani hivi vya Mwera Meli Sita kwa mwanangu, kama ninavyokuambia kwamba hili pindi lako pendwa litakuwepa mambo mengi kuhusiana na data za wasanii, maisha yao na vipi namna gani vipi na vitu kama hivi hapo. So leo nimezuka maskani kwa Gangster wa Maninja kuweza kuangalia namna gani anaishi na wanawe hapa vijiweni maskani. Hii ni pindi ambalo linakupa wewe kufahamu namna ambavyo wasanii wanaishi na mashabiki zao mtani na namna gani wanaweza kufanya kuweza kuamua kwamba mziki unakwenda viral. Mimi nimezuka maskani kwa Gangster wa Maninja, so susubiri tu nini ambacho kinaweza kufuata. Tutapiga nao story mbili tatu. Nyuma yangu nipo na Gangster, alafu nipo na wanawe wawili watatu kuweza kumsupport kwa namna gani vipi kuweza kupiga story hapa kijiweni. Mambo vipi Gangster?
Bwana poa sana mwana.
Bwana mimi nimeibuka hapa.
Da, karibuni sana wazee.
Au sio? Unaona upo na timu ambayo imeshiba watoto nini?
Niko na wanangu ambao supporter kubwa kwangu, si unajua?
Au sio? Muhimu. Bwana Gangster, mimi nataka kufahamu anakuchukuliaje hapa maeneo.
Kunichukulia wataongea wenyewe, lakini sina mbambamba kwao. Wananielewa sana na muziki yangu jinsi nafanya wanafahamu vizuri. Unielewa? Kwa hiyo wao kama wao watazungumza mimi wananifahamu vipi na wananikubali vipi. Au sio bwana? Kwa sababu siwezi kuwazungumzia wakati wenyewe wapo, au sio bwana?
Inasemekana wasanii mkishapatia namna gani vipi na vitu kama hivi hapo, mnakuwa busy sana na mambo yenu, afu mnakuwa mna kazarau fulani hivi wana mna.
Inategemea na msanii mwenyewe ametokea wapi, kwa sababu unaweza kuwa msanii mambo yakawa mengi. Unajua sisi wasanii tunakuwa tuna mambo mengi, mara tunaitwa huku, mara tunaitwa huku. Kwa hiyo sometimes unaweza ukahisi kama jamaa mbona itikadi kama hakai maskani na tena na sisi. Lakini unapokuwa msanii hit, watu wengi sana ambao wanakutafuta ili uende ukakutane nao kwa niaba ya hata mawazo, hata ya business, kufanya makazi na nini, unajua. Kwa hiyo unaweza ukahisi kama jamaa mbona ile anasema bwana tutenga huyu, lakini haipogo hivyo yani.
Bwana mimi nataka kufahamu maisha halisi ya Gangster wa Maninja kwa sababu kama nilivyokuambia inasemekana wasanii mkishakuwa mnaonekana katika runinga fulani namna gani vipi, kuna maisha fulani hivi mnaishi ya bei sana, expensive life wanaita. Sasa kwa Gangster Maninja ipoje?
Mimi naishi kutokana na uwezo wangu, umeelewa? Kutokana na uwezo wangu, siwezi kuimitate kwa sababu eti kitu sina alafu next ninacho, umeelewa? Kama ninacho nitabaki kuwa nacho na nitake vile ambavyo mimi ninacho, umeelewa? Yes, naishi katika uhalisia wangu huo, umeelewa? Kwa hiyo kama nitakuwa nacho basi nitaishi vile ninacho. Kama sina basi nitaishi hivi sina. Umeelewa? Kama ninacho ndinga kali lazima usike. Tupush ndinga kali ile heshima izidi kuwa. Umeelewa?
Bwana, hayo ni maneno ya Gangster Maninja. Mimi sitaki kuamini, wacha nizungumze na wadau wake ambao wameweza kumzunguka, tutafahamu maisha ambayo anaishi hapa mtaani. Wanaita Mwera Meli Sita aka wilayani.
Yeah, wagwan.
Unyama mwingi. Bwana, mimi nipo na moja kati ya mashabiki wa Gangster wa Maninja. Bwana Gangster ameongea mengi kuhusiana na maisha yake anavyoishi hapa kitani, lakini wacha tusikilize mashabiki zake wanalipi la kuweza kuzungumza, wanamsupport vipi kwenye mziki wake, lakini na yeye mwenyewe anaishi vipi na washabiki hapa mtaani. Mambo vipi?
Poa.
Kawaida.
Kama kawa.
Kwa faida ya mtazamaji na Nahodha Media, ningependa kukufahamu kwa jina lako.
Okay, kwa jina naitwa Asia, mkazi wa Meli Sita, wilayani hapa.
Hivi unamfahamu vipi Gangster Maninja?
Namfahamu kama ni msanii tu wa kawaida. Yes.
Eti Gangster Maninja anasema yeye anaishi fair na washikaji na nini, mashabiki na vitu kama hivyo hapo. Ili swala lina ukweli?
Ndio lina ukweli. Kwanza ana shida, upo peace kichizi.
Hivi unasupport vipi mziki wake?
Na usapoti yani kiufupi na ukubali. Na ukubali.
Ngoma gani ambayo inakukosha kwenye ngoma za Gangster Maninja?
Kuna ngoma moja ya hadisi leli nikosha kichizi. Kwanza ile nyimbo inahusiana kama kitu mapenzi hivi. Yes.
Kwa nini mapenzi shaumizwa ni?
Sana tu. Yeah.
Sasa mimi nataka kufahamu bana, Gangster Maninja ameniambia kwamba yeye maisha yake anaishi ya kawaida. Na tunafahamu wasanii wanapojipata namna gani vipi, kuna maisha fulani hivi wanaishi ya kujiweka mabei na vitu kama hivi hapo. Kwa upande wa Gangster ikoje?
Huwezi ukajua itakuwaje. Yaani kila mtu na alivyo. Kila mtu na akili yake itavyompeleka. Yeah.
Bana, huyo ni mrembo ambaye ameweza kutuelezea namna gani ambavyo anaishi na Gangster wa Maninja. Lakini nipo na mwamba moja kati ya mashabiki ambao wanamkubali sana Gangster Maninja hapa Kitani, na hata nilipodondoka ya maeneo ndo mtu wa kwanza ambaye nimemkuta naye Gangster wa Maninja. Mambo vipi kama?
Kama kawa.
Kwa faida ya mtazamaji Nahodha Media, ningependa kufahamu jina lako.
Unaweza kuniita Sule aka Mr. Rango.
Bana, huyu ni Sule aka Mr. Rango. Kwa nini Rango mwana?
Ah, si unajua tena ni wana tu wameamua kunitupia jina hilo ile, najua tena likishakaa tena ndo hivyo yani. Huwezi kulitoa.
Unamfahamu Rango?
Namuelewa vizuri na namkubali sasa, ni kama namkubali kichiza yani. Hata picha zake napenda sana kuzitupia.
Au sio? Turudi kwa Gangster Maninja. Unamwonaje Gangster Maninja kitaani namna gani, vipi na vitu kama hivi hapo?
Gangster Maninja ni mtu mmoja ambaye yuko polite sana, ni hana mbambamba, ni mtu mmoja ambaye yuko peace sana, ni hata kiupande wa ngoma zake anazopiga ni ngoma ambazo anapiga zinaeleweka kabisa, ni akigonga ngoma unajua na kagonga ngoma hapa anazungumzia kitu gani, amemaanisha kitu gani. Anapogonga kama ngoma mapenzi unajua hapa kagonga ngoma mapenzi, yani anaongelea kitu gani na anakusudia kitu gani na plani yake ni kitu gani hapo. Yaani kwa ile fresh fresh tu ngoma zake zinakubalika sana tu kitambo. Na
Kuna wana anasema bana, Gangster Maninja acha kuimba hip hop, rudi kwenye mziki wa kawaida. We maoni yako ni ipi katika swala kama hili hapo?
hapo kama hapo mimi nitabaki yani hapa hapa nilipo nilizozisikia hizo kopo zake za mwanzo nitabaki kuwa hapa, kwa sababu hizo nyingine wanazotaka yani wanavyotaka wao achane nazo hizi huko apige hizo huko, sijajua hizo huko atakuwa yupoje. Kwa maana siwezi kusema kama bora aache huko afanye huko au aache huko afanye huko. Mimi kwanza nabaki huko huko alikoanza na tulia nako huko huko mpaka nitakapozisikia hizo huko za mbele, ndipo utajua bwana huko achana nako kweli, kaa huko mbele. Aha.
Hivi katika ngoma ambazo ameziachia Gangster Maninja ni ngoma gani ambayo unaikubali hasa?
Ngoma logonga Gangster Maninja bwana, mimi kama mimi moja hapo niloikubali ile pale ya nini ya hadisi,
Okay.
ile pale hadisi, yani ngoma moja ambayo inaelewa
Afu kwa nini nyote hadisi mwanangu? Huyu hapa ameniambia hadisi na wewe hadisi, vipi inakuwaje?
no, yani ile nyimbo yani ni kitu ambacho ameongelea mapenzi yani, umenifahamu eh? Ni ngoma moja ambayo inaeleweka kama utakaa sehemu ya utulivu ukasikiliza, yani ni ngoma ambayo unaelewa hapa kazungumza kitu gani na amemaanisha kitu gani yani na malengo yake ni kitu gani yani. Aha.
Mimi nataka kufahamu kutoka kwako ushirikiano wa Gangster wa Maninja na mashabiki ama washikaji mtaani ukoje?
Wana wanamkubali, wana wanamkubali kama wanavyokubalika wasanii wengine, na sisi tupo tunampiga tafu kama kawaida yani, akiachia kigongo chake tupo ana ile tunatupia tupia macho kama kawaida yani.
Inasemekana Gangster anadharau sana mtaani, ili koje?
Unajua unapokaa kitaani mwanangu, sio kama ni labda watu wote watakukubali. Hapana, yani kuna watu watakukubali, alafu kuna watu watakuwa hawakukubali, au wanaosema na dharau pengine ni wale watu ambao wasomkubali au labda wana chuki na yeye. Kila mmoja na anavyomuona ni. Ila kwa mimi namuona ni mtu mmoja yuko peace tunawana.
Bana, huyo alikuwa ni mwana Rango, wanamuita Rango hapa maeneo fulani hivi ya Mwera Meli Sita. Bila kusahau hii ni Nahodha Media, mimi naitwa Doni Professor. So narudi tena kwa Gangster wa Maninja kuweza kufahamu vitu viwili vitatu kutoka kwake. Kama tunavyofahamu, juzi kati ameachia ngoma hapa ambao wamefanya na hip hop na jamii. Nataka kufahamu kutoka kwako Gangster Maninja, ilikuwaje hip hop na jamii?
Unajua mimi nilikuwa sijajipanga na hii issue, lakini sasa bahati nzuri simu zikawa zinaita sana, kwa sababu mimi kupokea simu sometime waga mzito, umeelewa? Nikapigwa simu kama siku tatu hivi, jamaa walikuwa wananipigia simu. Sasa siku ya kupokea simu jamaa akajitambulisha kwa jina la Last Kush. Bwana Gangster, mimi Last Kush mwanangu nakupigia simu lakini mbona upokei? Nikamwambia ndugu yangu nilikuwa niko simu ilikuwa iko mbali sometime na mambo yangu. Basi bwana sikiliza ndugu yangu bwana, mimi nina jambo letu nataka tufanye kwa umoja wa wana wa hip hop wote kwa sababu ya kuelimisha jamii bwana, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nataka uje kuhusika katika hii ngoma ili tuweze kufikisha ujumbe kwa jamii kiujumla, umeelewa? Basi mimi baada ya kusikia hivyo nikaona kwa sababu ya jamii haina shida kukataa labda au kumvimbia au labda kufanya kitu gani, umeelewa? Mimi nikakubali tu ule wito, tukaenda kukaa kitako chini, tukajenga, tukamalizana vizuri. Kwa hiyo mimi nikaenda kutia sauti zangu katika ile nyimbo ya Hip hop na jamii ya, kwa sababu ya jamii. Right.
Mpaka sasa hivi unaionaje hip hop na jamii imeondokaje namna gani vipi na vitu kama hivyo?
Hip hop na jamii mpaka sasa hivi kwanza alhamdulillah imepokelewa vizuri kwa sababu imechukua ujumbe wa jamii nzima. Umeelewa? Ni kitu ambacho yani kikubwa sana ambacho tumekifanya kwa sababu wasanii wa sasa hivi wanaangalia sekta za mapenzi sana, siasa sana, umeelewa? Kwa hiyo katika mambo ya kijamii hawagusi. Kwa hiyo kwanza mimi nimefurahi sana kwenda kutia sauti zangu mle kwa kutokana na jamii. Na sasa hivi mpaka sasa hivi tushaanza kutufanya tours nyingi. Umeelewa? Tushafanya tours nyingi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Umeelewa? Yes.
Okay, turudi kwenye maisha halisi ya Gangster wa Maninja. Tumezoea kuona wasanii wanapokuwa katika game la wasanii na vitu kama hivi hapo, wanakuwa wanaishi maisha fulani hivi expensive, kama awali nilivyoweza kukwambia, labda maisha fulani bei. Wakati mwingine unaweza kumuuliza msanii kwamba bana, mimi kwa siku natumia kama 500,000 hivi kwenye vazi, natumia milioni na vitu kama hivi hapo. Wewe hili swala unalichukuliaje? Alafu Gangster Maninja yeye yupoje katika rada kama hizi hapa?
Mimi siwezi kuact. Mimi niko natural. Na hao wanaoact mimi naelekeza kitu tu kwa sababu sio kwa sababu eti wewe ni msanii, umeelewa? Tena ukaanza kuactia watu. Unavaa kitu cha 300,000 kumbe umenunua shilingi 25,000. Umeelewa? Mimi nataka tu uwe live yani, uwe live bila chenga ili hata kama ukikipata kitu ili uwe isiwe tena mambo mengi ya kudanganya danganya watu. Sio bwana eh? Mimi nimevaa mguu wa shilingi 80 huu hapa. Umeelewa? Nimevaa jeans zangu ya shilingi 25,000. Yani sina mambamba kwa sababu eti nimenunua 300,000 si laki umeelewa? Kwa sababu watu wanaona na wanafahamu. Maduka mengi, mtu akiingia dukani akaona hii shilingi 25 umesema laki, unadharaulika. Unajua msanii kumbe ni muongo yule. Umeelewa?
Au sio? Tuachane na hayo, tuingie kwenye upande wa warembo mtaani na vitu kama hivi hapo. Warembo na kukubali vipi? Labda kero fulani hivi warembo anasumbua baada ya kuweza kumwona Gangster Maninja anaruka kwenye maruninga fulani na vitu kama hivi hapo.
Usumbufu upo. Si unajua madada zetu hawa. Sometimes akadanganyika na kitu kidogo tukamwona gangster kwenye kioo pale kwenye TV ZBC, umeelewa? Au kamuona pale wa Safi Media. Kwa anakuwa da huyu jamaa pengine ya jamaa mimi napenda sana kuwa naye, umeelewa? Na kuna wengine pia wanapenda jinsi ya muonekano wa mtu, umeelewa? Da huyu dada huyu kaka ni mzuri sana, mimi nimevutiwa naye, umeelewa? Hawatakagi pesa sana sometimes. Yule yani ile kampani yako tu sometimes wanajua da mimi nikikaa na yule mshikaji basi mimi nakuwa na feel. Umeelewa? Kwa hiyo wapo masista ambao wanasumbua sometimes, simu zinakuwa zinaitaita hivi na nini.
Kwa vile sister yupo, mimi nitampa chike alafu ndo atatuambia fahamu labda katika ratiba zako katika siku na vitu kama hivi hapo. Je, kuna muda ambao unapata kuchill maskani na wana kuweza kubadilishana mawazo, au ndo leo tu tumekukuta maskani kwa sababu Nahodha Media ametimba maeneo?
Wanangu wa 6 what's up? Eh bwana, sikiliza ndugu yangu. Mimi wanangu wote wa 6 wa Mwera pale wananifahamu, sina mbambamba nakaa nao. Umeelewa? Nikitoka zangu Majebu Night lazima nikae nao pale, nitulie nao na nipige nao story. Na huko makazini pia wanangu mimi maskani lazima mimi ni chill. Nichill nao nikae nao na siwavimbii kwa sababu wanajua mimi ile sina noma na washikaji. Au sio bwana eh? Ukumbuke ile show yangu ya mwezi wa ngapi ilikuwa ile? Mwezi wa 6 sijui mwaka jana ilikuwa ile. Walikuja na makeri kule washikaji. Ilikuwa mawe ile.
Mnyama mwingi.
Walikuja na makeri wana kule. Umeelewa eh? Kwa sababu sikae nao vibaya wana, nakaa nao kwa sababu ndo hawana budi kunipa company. Na huyu sister hapo unaona huyu?
Okay.
Alikuwepo katika show huyu. Huyu alivaa kijora huyu.
Sio poa.
Ah, huyu jamaa noma ujue, usimchukulie poa.
Eh bwana Gangster, mimi nataka kufahamu mara ya mwisho wakati umechill na wala ni kitu gani ambacho mlijadili?
Mara ya mwisho kukaa na wana kitu kile ambacho tukijadili kuhusu hip hop na jamii. Umeelewa? Hip hop na jamii kutokana imebeba ujumbe, umeelewa? Na nikawaambia kwamba bwana, huu ujumbe mnatakiwa na nyinyi pia mupost sehemu kwa sababu ya ni taifa letu sisi. Kwa hiyo mkifikisha ujumbe, umeelewa, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo mimi nikachukua linki nikawa na postia. Ni kitu cha mwisho ambacho nilizungumza hicho. Na kitu kingine cha mwisho kuhusu hii interview, kwamba nitakuja kufanya interview nao. Umeelewa? Ili kwa niaba ya kitu kiwe serious, umeelewa, kutokana na jamii zetu. Umeelewa? Yes.
Bado tunataka kufahamu maisha halisi ya Gangster wa Maninja. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja kutoka kwako Gangster, katika uhalisia wa maisha. Hivi ni kitu gani ambacho Gangster akifanyiwa hawezi kuvumilia?
Bonge la swali. Kitu ambacho ukinifanyia mimi siwezi kuvumilia, Kwanza ukinidhulumu mimi siwezi kuvumilia. Yaani kitu ambacho ukinidhulumu, umeelewa? Mimi nitapigania haki yangu, umeelewa? Na kitu kingine ambacho mimi siwezi kuvumilia ukinitusi. Yaani ukiwa serious kunitusi basi mimi siwezi kuvumilia, lazima nitachukua tu uamuzi ambao nitakufahamu mimi. Unaelewa? Yes.
Au sio? Tukiachana na sanaa ya mziki na vitu kama hivyo hapo, ni kitu gani chingine ambacho Gangster Maninja anakipenda na anakifagilia sana?
Ukiacha mziki au sio bwana?
Yeah.
Napenda sana kuact movie.
Eh bana.
Napenda sana kuact movie. Yaani kama mfano kama mtu ana movie yake yoyote akitaka kuniweka basi ataenjoy kutokana na vipaji hicho mimi ndo niko nacho pia. Unaelewa?
Okay. Hivi ni movie gani ambayo inakuvutia sana katika tasnia ya sanaa ukiangalia visiwani Zanzibar lakini pia Tanzania bara?
Upande wa movie, unajua sasa hivi bwana movies zinakuwa zinatoka lakini yani niko busy.
Au msanii gani tu ambaye amekuinspire kuweza kupenda kuweza mambo namna gani kama hivi naweza kupenda movie ili niweze na mimi niingie katika hii tasnia ya movie?
Kipindi kile nilikuwa naanza kuangalia movie ilikuwa ni Hemedi PhD. Nilikuwa nafuatilia fuatilia sana Hemedi na nilikuwa napenda jinsi anavyoact, umeelewa?
Au kwa sababu Hemedi naye anaimba?
Hapana, hii jamani ni kipaji tu. Jamani ni kipaji. Hemedi anaimba kwa sababu ana vipaji. Hemedi ana vipaji vingi tu. Hemedi anaimba, alikuwa cook na akashinda. Hemedi anaigiza movie kali pia. Umeelewa?
Eh bana, huo ni Gangster wa Maninja, bado nipo napiga naye story viunga vya Mwera Meli Sita, wanaita aka wilayani, si ndio?
Yes.
Eh bana, hii ni Nahodha Media, wacha tupige story na wanawe. Mimi nataka kufahamu kwenye swala la wachuchu warembo na vitu kama hivi hapo, mnamfagilia vipi Gangster wa Maninja?
Yaani kwa upande wangu mimi namkubali sana, namkubali sana tu.
Inasemekana wadada mnakuwa mnasumbua sana mkimwona mshikaji amekuwa msanii runinga na interview nyingi kama hivi hapo, kwa DM za washikaji zinakuwa zinasumbua sana. Hii ni kwa sababu gani?
Yaani kila mtu na alivyo. Wengine tena akamchukulia da, yaani yule vile alivyo ana hela, lazima mtu atakuwa anaanza shobo, sijui amshubuke hivi. Yaani shoti mambo kama hayo.
Wewe unavyomjua Gangster Maninja, wadada warembo wanamchukuliaje hapa kitani?
Yaani kama hapo anamkubali. Anamkubali sana tu. Kwanza ana shida na mtu, upo peace.
Ushawahi kutamani labda kuweka mahusiano? Mimi nataka kufahamu show ambayo umeweza kuhudhuria kwa Gangster wa Maninja, afu ile show ikaua sana. Hivi ilikupa tija gani kama kuweza kumwona da Gangster anafanya show na vitu kama hivi hapa?
Show niloikubali mimi bwana, show ile pale aliogonga pale Mao. Ile ni show moja ambayo mimi mwenyewe nilikubali, na show yani ile pale ndo show yake ya kwanza mwenyewe nilokwenda, na nilipoenda pale nilijionea maajabu, nikajua kumbe mwana anaweza ni.
Maana hatari.
Mwana anatisha kinyama ni.
Sio? Uje kufikiria labda kuimba na
Unajua kwa haraka haraka kama hivi siwezi kujua, ila ni unapoamua kufanya kitu kama hapa nilipo mimi napiga bodaboda, ni ukaja ukajichanganya kabisa, ngoja na mimi nimfuate gang anipe japo mistari mitatu, unaweza ukaweza, kwa sababu mtu huwezi kujijua kwa haraka haraka kipaji chako kipo wapi.
hebu mimi nataka unichanie mistari miwili hapo gang huyo hapo chini. Afu hiyo mistari miwili akisikia ajue bwana huyu mwana lazima nimchukue afu nimuunge mkono. Yaani yoyote hata kama ya kwako yani.
Unajua kila mtu anapofanya kitu kwanza lazima iwe ana, yani anakuwa yupo challenge, yani ana challenge kwa haraka haraka, lakini kwa hapa sasa hivi utanipa kipengele bro.
Au sio? Okay, mimi nataka kufahamu ni kitu gani ambacho unakikubali hasa kutoka kwa Gangster.
Gangster, kitu ambacho mimi nakikubali na nakielewa ni mtu ambaye mmoja ni unapomlilia shida, ni mtu mmoja ambaye yuko faster sana kukuhelp, yani kama kitu yuko nacho, yani hawazi kukupa kabisa na anakutupia, yani hana mbambamba kama alivyokupangilia mwanzo, yani ni mtu mmoja ambaye
Hasa kuna wasanii ambao wanajipa sana bei na vitu kama hivi za mtaani ambao wametoka nao chini, mwisho wa siku akiwakuta amechili maskani, anahisi kama labda da ile maskani ya kishamba na vitu kama vyapo.
Ndio hapo tena wengi tu. Mtu atajiona matawi, ataona wale wenzia hawana maana, yeye ndio mwenye maana kwa sababu nini? Kishatoboa.
Sasa mimi nataka uambie neno washikaji ambao wanajifanya wao wameshatoboa, ili na Gangster naye asije akafanya vitu kama vyapo, namwambiaje?
Yeah.
Oya, mimi nawashauri tu wasiwadharau, ya wasitudharau sana. Mtu mjui kesho yake itakuwaje.
Hivi ikitokea siku Gangster kazingua unafanyaje?
Ah, jiwe.
Eh bana, hiyo anatahadharishwa Gangster kwamba asije akazingua. Huyo dogo ndo anasema yeye jiwe. Mimi nakuja kwa Rango. Rango, ikitokea siku Gangster kazingua inakuwaje?
Unajua mtu kama huyo hapo yani anapozingua inabidi na nyie ni ile kumkataa tu kiupande fulani, si ndo kazi kaamua kwa ile kuwakataa. Maana hapo mpaka mtu anapozingua na kwa tayari ukashawakataa, naona nyewe ile si lolote si chochote yani. Alafu ukizingatia ni mtu ambaye mmetoka naye huko mpaka leo ile kashapiga hatua kiupande fulani, unakuta nyie anawadharau, inabidi na nyie mnaachana naye tu, mnamwangalia tu mbele kwa mbele anavyokwenda jinsi ile. Aha.
Hivi unahisi hapa Mwera wilayani Meli Sita kuna msanii ambaye anaweza akamfikia Gangster kwa mistari na vitu kama vyapo?
Of course, unajua hapa Mwera kuna wasanii wengi, umenifahamu eh? Lakini ni wasanii ambao kidogo yani hawajiamini na kazi zao ambazo wanazifanya, umenifahamu eh? Lakini mwanetu huyo hapo yeye kidogo yani nimemuona ni ile anajikubali kwanza, ushafahamu eh? Alafu ana uhakika na kitu ambacho anakifanya, ndio maana mpaka leo bado ile anaendelea kwenda juu tu. Aha.
Safi sana. Hiyo ni kutoka kwa Kirango. So mimi narudi tena kwako Gangster. Wana wanasema siku ukizingua na vitu kama umevisikia hivi. Sasa una mpango wa kuzingua?
Unajua kuzingua kuna matabaka, uzingue kwa mfumo gani? Uzingue nini kwanza?
Hakuna namna gani vipi kwamba Gangster sasa hivi ashamiliki kipira, Gangster ashajipata na vitu kama vyapo, afu unakuta unawavimbia wana maskani.
Haitakaa itokee kwa sababu bila wao mimi ningekuwa sijafika pale.
Kuna mawe huko.
Yani bila wao, yani bila mafans. Mimi ndio maana katika show zangu sometime yule mtu ambaye amenifagilia mimi au yule ambaye ni kipenzi, wale watu ambao ni kipenzi chao mimi, siwezi nikaruhusu kwamba pengine eti akataliwa kuja kunipa mkono labda ile, umeelewa, kuja kunihagi labda. Mimi show zangu zote lazima washikaji zangu nikae nao vizuri, umeelewa eh? Masista du na brother men lazima wawe karibu yangu, umeelewa eh? Mimi siwezi kukubali shabiki yangu nikamfukuza labda au nikampiga au labda nikashushwe labda kwenye stage. Hiyo kitu hamna. Mimi nawapenda sana shabiki zangu na nipo nao kitu kimoja. Yeah, hivyo.
Eh bana Gangster, umefanya ngoma na hip hop, ngoma ya hip hop na jamii, si ndio? Imetoka hivi karibuni na tunaona inafanya vizuri sana. Mimi nataka kufahamu mpango wa Gangster wa Maninja sasa hivi ana mpango gani?
Sasa hivi kuna maajabu makubwa sana yanakuja kwa sababu kuna ngoma inatengenezwa, ipo da hapo inatengenezwa, lakini soon tu kwa uwezo wa Mungu itamaliza, na kabla kuitoa hii basi tutakuja kufanya mahojiano tena kwa niaba ya hii ngoma, kwa sababu ni ngoma itakuwa ni kubwa sana kwa Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima uzinduzi wake uwe kidogo mkubwa ili kwa kupeleka yani vizuri, yani ngoma ipate nguvu zaidi. Yeah.
Okay. Eh bana, mimi juzi kati hivi nilikutana na Soja, alafu Soja akanambia bana, mimi Gangster wa Maninja anishughulisha afu anieki. Asumbui. Hivi hivi wewe kwako inakuwaje?
Wewe kwanza.
Ah, mimi nimeangalia nikasema bana, mimi nikikutana na Gangster lazima nimuulize hii inakuwaje, amejipangaje kukabiliana na huyu mwamba.
Yaani katika hiyo kumuuliza wewe katika akili yako yani, na uelewa wako yani. Kwa sababu wewe umesha kunihoji, umeelewa? Katika uelewa wako wewe na jinsi ulivyomoja Soja, ulivyomuona Soja na mimi. Umeelewa? Wewe umewazaje kwanza?
Asa hiyo sio kazi yangu, hiyo kazi yako.
Sawa, lakini kuna ile kumsoma mtu kisaikolojia kwamba huyu mimi namjua huyu, hii huyu muonekano, yani huyu angefanya na Gangster Maninja, lazima wewe kidogo, wewe kama mtangazaji kuna lazima kwanza
Okay, sasa mimi nataka utie neno lako hapo kati, yani weke msumari fulani hivi kwamba bana, huyu Soja mimi namuweza au simwezi?
wale madogo walijaribu kupima volcano kwa nondo na bikiri mpaka biti ya msondo, Singelman Fongo ama gangster talent. Unaelewa eh?
Bana, yani umemjibu hivi.
Jinsi ninavyo rap mpaka raha, mpaka mafansi wa kitaa wakanibadiza dogo credit kila maa stanza zinaeleweka kiufasaha eti wale madogo walijaribu kupima volcano kwa nondo na bikiri mpaka biti ya msondo, Singelman Fongo ama gangster talent. Sikiliza.
Ndio.
Msanii wowote anaojiamini wa hip hop akasema yuko amejifananisha na gangster, kwanza akajipange vizuri, kwa sababu uelewa wangu ni mkubwa kuliko watu jinsi wanavyofikiria.
Au sio? Umemjibu kwa namna gani vipi?
Hivyo yani, hivyo.
Au sio? Okay, Gangster, mimi nataka kufahamu, mara mwisho tuliweza kuzungumza kuhusiana na collab na vitu kama vyapo. Hivi sasa hivi kuna mpango gani kuweza kufanya collab na msanii kutokea Tanzania bara?
Yes, collab ya msanii kutoka Tanzania bara, msanii collab mipangilio ndo tunapanga kwa sababu tayari tushafanya connection na msanii wa Dar pale mmoja tayari. Kwa hiyo muda wowote yani kuanzia wiki inayokuja hapo basi safari inaanza kwenda kufanya kitu naye vizuri tu, na ikitoka itakuwa kali. Na
E bana, nadhani tumeweza kumsikia Gangster Maninja ambao ameweza kuwazungumza, lakini pia mashabiki zake wameweza kuzungumza mengi kuhusiana na yeye. Hii ni Nahodha Media, mimi naitwa Doni Professor. Wakati naelekea kufunga pindi langu hapa, nataka kusikia neno moja kutoka kwako Gangster Maninja. Unaishi na wana kitaani, unaishi na mashabiki kitaani na vitu kama hivyo hapo. Nimeweza kuona namna ambavyo mnaishi na wana, mnaishi peace, mnaishi kwa ukaribu, ushikaji na vitu kama hivyo hapo. Unawaambia nini wasanii wenzako wanapotua vitaani wakitoka kwenye majukumu ya kazi?
kwanza kabisa nilikuwa napeleka ujumbe kwa baadhi ya wasanii wenzangu ambao hawajali watu wa mtaani kwao au shabiki wa mtaani kwao, umeelewa? Bila shabiki usingefika hapo. Bila umoja na nguvu ya watu wa mtaa usingefika hapo. Heshimu kila mtu, heshimu kila mtu, weka heshima kwa kila mtu ambaye anayekuheshimu, right? So bila kusahau pia ningependa kuwataarifu kuwa nawapenda wote na
E bana, mimi hadi kufikia hapa tu niseme ya kwamba sina la ziada. Tunaelekea tamati kuweza kulifunga ile pindi na ni maeneo ya Mwera Meli Sita. Mimi nataka kulifunga ile pindi ni kuache na maswali ukijiuliza, lakini pia cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Nahodha Media. Hili ni pindi ambalo linakupa wewe namna ambavyo utaweza kufahamu maisha ya wasanii, uhalisia wao, namna gani wanaishi na wana maskani, vitu kama vyapo. Mimi naitwa Doni Professor, hadi kufikia big up sana, au sio?
hivyo yani.